Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya nafasi tuliyoipata hii. Tunaomba tunapokwenda kusikiliza maneno yaliyo katika maandiko matakatifu, utusikilizishe katika kusikia kwetu, tuweze kuelewa na kufahamu. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Hebu sema amen. Muda wetu umeenda, hebu fungua kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura 29. Nataka nizungumze kidogo kuhusu neema ya kuzijua siri za Mungu. Kuzijua siri za Mungu kuna faida, na sijui nitazisema faida zake kuwa ni ngapi, lakini faida za kuzijua siri za Mungu ni kubwa, ila Mungu anataka kwanza tuzijue siri zake. Amen. Kadiri unavyojitahidi kuzipokea siri za Mungu ni kwamba umeweza kugundua kitu fulani katika maisha yako ambacho hautakitesekea. Amen. Katika maisha tunayoishi tunasemaga tunapita katika changamoto mbalimbali. Zile changamoto ni kwa sababu hatuna siri ya kuweza kuzishinda zile changamoto, ndio maana zinaonekana zinakuwepo kila wakati na zinatulemea katika maisha yetu ya kila siku. Sasa changamoto hizi ili ziweze kuondoka na kuweza kuzifuta kabisa na kuzishinda, zisije zikajirudia rudia, zile changamoto zinahitaji uzijue siri za Mungu. Sema amen, amen. Unapoweza kufunuliwa siri za Mungu, maanake umefunuliwa mambo ambayo kesho inapokuja haiji katika mifumo ya kufanya wewe uteseke. Miaka miwili, mitano, 10, 20 ijayo haikupeleki katika wewe kuongea kana kwamba Mungu amekuacha au uko kwenye majaribu au uko kwenye vita. Hivyo basi kujua siri za Mungu kunakupa wewe faida kubwa katika maisha yako, kuziona furaha za maisha ya imani ulionayo, kuona siku zilizojaa neema, kuona kushinda maisha yako, kuwashinda maadui zako, kushinda magonjwa, kushinda aina zote za umaskini, vita vya kiuchumi. Sema amen, amen. Sema kwa sauti amen. Kukosa kuzijua siri ni kupita katika makorogesheni mbalimbali ya maisha. Leo unakanyaga hili unaanguka, kesho unakanyaga hili unaumia, unatembea huku unasikia maumivu kwa sababu ya watu waliokukalia mbele yako kukupinga au kufanya vita na wewe. Sasa maisha yako na maisha yangu yanaweza yakapita katika njia iliyo rahisi. Sema amen, amen. Yanaweza kapita katika eneo lililojaa mafanikio, amani, afya na uzima katika siku zote za maisha yetu. Maana hiyo ndiyo kweli Mungu aliyotukusudia tuweze kuishi kwa furaha duniani. Sema pamoja na mimi amen. Wiki hii iliyoisha tulizungumzia sana habari ya anointing, na Mungu alizungumza na sisi kwa namna nyingi. Pale tunapokuwa tumetiwa mafuta, wahubiri wengi wanahisi ukishainuliwa kwa mhubiri mkubwa lazima upite kwenye changamoto mbalimbali. Mimi siamini sana hizo lugha, kwa sababu ninachojua mafuta yanapokuwa yamemiminwa juu yako huvunja nira, huondoa mzigo begani na huwafanya maadui zako kuanguka chini ya miguu yako. Nilishawahi kusema wakati fulani, mafuta aliyotiwa Daudi yaliyokuwa ya chupa, na sisi leo hivi leo baada ya Roho Mtakatifu kutumwagikia na zaidi ya yote Yesu akaja akafanya ukombozi, mimi siwezi tena kupita kwenye kipindi alichopitia Daudi kukimbizwa na Sauli wakati alipotiwa mafuta kwa miaka 20, anatafuta aingie katika ufalme, hawezi kwa miaka 20. Hiyo ni tofauti na mimi. Mimi sio kama alivyokuwa Abrahamu. Abrahamu alipewa ahadi ya Mungu ya kwamba atapata mtoto na akakaa akisubiri kwa miaka zaidi ya 20. Mungu alichomwambia nitakupa, akakaa akisubiri kwa zaidi ya miaka 20, hata ikafika mahali mkewe aliona kama aliloliahidi Mungu hawezi kulitimiza kwake tena. Sasa mimi na Abrahamu tuna utofautiano mkubwa sana, kwa sababu Abrahamu hakumpata Mwokozi, hakumuona Yesu msalabani, Aliyelipa madeni yake. Alikuwa amejua habari za Yesu na alizisikia kutoka ndani yake kwa ufunuo, na Mungu alimfundisha katika njia mbalimbali, lakini hakuwahi kutokea Yesu aje amwage damu. Wakati huo walikuwa hawana hiyo damu, walimwaga ya wanyama. Sasa mimi leo nimempata Mwokozi ili kuondoa vikwazo vilivyoko mbele yangu, ili kuondoa milima iliyoko mbele yangu, ili kuondoa maadui waliojipanga mbele yangu. Lile neno nasema, na adui yako akija mbele yako kwa njia moja, atakimbia kwa njia saba. Lile neno lilikuwa haliwezi kutimia, maana Yesu alikuwa hajatokea. Wacha nikwambie hivi, Yesu amekwisha tokea na akaenda Goligota, na hakumalizia hapo, akateremka milango ya kuzimuni, alafu kule kuzimuni akamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, ili awache huru wote ambao kwa maisha yao yote walikuwa kwenye hali ya utumwa. Hivi sasa hii nilivyo, Ibilisi hayupo juu yangu, Ibilisi hayupo kwenye nyayo zangu. Ibilisi ameharibiwa kwenye viwango ambavyo hana jina langu tena, wala halijui jina langu, maana jina langu limeondolewa kwenye maeneo yake, limeandikwa kwenye vitabu vya uzima wa milele. Na kile kitabu aweza akakiendea akachukua jina langu, aende mahali kuniharibia mambo yangu ya maisha ya kesho. Hana hiyo access tena. Piga kelele, sema nimebarikiwa. Wenye imani ya kupitia kwenye changamoto, wao watapita kwenye changamoto. Wenye imani yamekwisha, wao watamuona yeye aliyesema amekwisha, yameisha kweli. Piga kelele, sema yameisha. Naeleweka kwenye lugha. Sasa Mungu akupe kujua siri. Waefeso sura ya kwanza. Naenda hapo tu peke yake kwa kuokoa muda, na yeyote anayesema changamoto huwezi kuzikwepa, mimi naweza kukwambia changamoto zinakwepeka. Wale wanaojua kuna mahali nimefika, kuna daraja nimefika, kuna mahali nimepanda, kuna kiwango nilicho cha juu. Sema na mimi amen. Alafu hicho kiwango cha juu wanaweza kawa wahubiri wote hawajafikia, hata kama wanahubiri na miracle zinatokea, hata kama wanahubiri vipofu wanaona, lakini kama wanakiri neno moja tu la udhaifu, basi ule udhaifu utawapeleka kwenye anguko lao. Lakini mimi na wewe leo hatutaingia kwenye udhaifu wowote, hatutaingia kwenye changamoto yoyote. Ikija kwenye afya, watanikuta na afya yangu. Wakija kujaribu kuchukua nywele zangu, wakija kujaribu kuchukua kucha, wajaribu kuchukua nyayo, wao kabla hawajaingia kwenda kuwaza, wanaenda kuumia wao. Kabla hawajachukua neno lolote la wazo waamke nalo, ninaenda kuwapiga kwenye kitanda chao, ninaenda kuharibu na nyumba zao, maana aliyekuwa ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Piga kelele, sema amen. Maisha ya kukubali kwamba tunapitia, lazima tupitie. Waachieni hao wanayohubiri hayo, lakini mimi najua aliubeba msalaba akaweka begani wa maisha yangu, akapanda nao kwenye mlima mkubwa wa Goligota, alafu akaulalia ule msalaba, akasema nipe hayo mahitaji yao ya mikono ya kazi yao. Akapigiliwa msumari kwenye mkono, akasema nipe hatua zao ambazo zimefungwa haziendi mbali. Yeye akapigwa msumari kwenye mguu wake. Na mimi natamani iwe hivi, utakapokanyaga mahali popote upokee neema, hilo eneo ni la kwako kwenye utawala. Sema na mimi amen. Kushindwa sio sehemu yako. Piga kelele, sema kushindwa sio sehemu yangu. Ongeza sauti, mimi sipitii changamoto yoyote. Oh my God, oh my God. Piga kelele, sema changamoto ni za kwao, maana hawajampata Mwokozi. Hiyo ndio siri. Mtu asiniambie, oh, mbona mitume alipitia. Hawakujua hiyo siri katika nyakati zao. Walipoandika maandiko yanasema waliongozwa na Roho Mtakatifu katika maeneo ili wafundishe wengine. Sahihi, nimeshapata ufunuo. Na tangu nimejua ufunuo, ngoja nikwambie, ukiujua ufunuo, ukipata siri kuijua. Niliangaliaga, hata nishawahi kusema hapa, niliwahi kuangaliaga sinema mimi na familia yangu, inaitwa Indiana Jones and the Last Crusade. Indiana Jones and the Last Crusade. Ni mtu alikuwa amezungumza akasema kuna kile kikombe cha damu ya Yesu. Yaani ukikipata kile kikombe, ukanywa maji ya kwenye ile kikombe, maisha yako yani unaishi milele na milele. Huu mwili haufi wala uzeki tena. Kile kikombe kikatafutwa na kila mtu duniani, kikatafutwa na wafalme, kikatafutwa na wanajeshi, Kila aliyekuwa akikitafuta bila ufunuo alikuwa anakufia njiani. Lakini wale waliokuwa na ufunuo, waliojua jinsi ya kutembea kwenye maeneo mpaka wakifikia kile kikombe, yale maeneo yaliyokuwa wakitembelea, walikuwa wakitembelea kwenye maeneo wengi wasiojua hiyo siri wanakufa, wanaangamia, wanaumia. Lakini yule mwenye ile siri alipokuwa anajua hapa ni pa kukanyaga, hapa sio pa kukanyaga, hapa ni pa kuongea hivi, hapa sio pa kuongea hivi. Hao ndio walikutana kile kikombe wakanywa maji. Hiyo sinema tulikuwa tunaiangalia, hatukuwahi kuichoka hiyo sinema. Na mimi nataka nikwambie hivi, ukishaijua siri unajua hapa ni pa kuongea hili, hapa sio pa kuongea hili, hapa ni pa kutenda, hapa sio pa kutenda, hapa ni pa kufanya, hapa ni pa kwenda, hapa ni pa kurudi nyuma, hapa ni pa kusema hivi, hapa hapana. Piga kelele, sema amen. Na kwenye maisha ya wahubiri wengi, wengine ni wazuri wakubwa na Mungu awabariki, kwa kweli walikuwa wahubiri, lakini waliziongea lugha za changamoto, wakijilinganisha na Ayubu, wakajilinganisha na Daudi, wakajilinganisha na watu fulani fulani kwenye maandiko waliopitia changamoto. Pamoja na kwamba walizishinda changamoto zao, lakini walifanya hivi. Lakini mimi nataka nikwambie hivi, sina haja ya kutoa tena jasho kwa ajili ya kupambana na changamoto zangu. Nimekutana na jasho iliyotoka kwenye kichwa cha Yesu, iliyomwagikia kwenye ardhi, ikaniondolea changamoto juu ya udongo huu, ikaniondolea vita juu ya udongo huu, ikadondokea jasho lake juu ya udongo, ili ile ardhi ambayo imebeba changamoto za wanadamu wasiomjua Mungu, hiyo ardhi isibebe changamoto yako. Karibu, fanya kazi juu ya nchi hii, ukifanya lolote ufanikiwe. Ardhi imeshaamriwa, hairuhusiwi kunitesa. Nitatoka asubuhi nimebarikiwa, nitarudi nyumbani nimebarikiwa, nitakapotoka ninayo afya, nikirudi nyumbani ninayo afya, nitakapotoka ninao ushindi, nikirudi nyumbani ninao ushindi. Piga kelele, sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Sijui kama nasikilizwa. Walio na uhai waseme amina. Oh my God, oh my God, aliye na uhai aseme amina iliyo nzuri. Papa kashatekera baba, piga kelele, sema nina uhai. Hakuna kufa kama hujazeeka. Unakufa kufa unaenda wapi haraka haraka? Tunataka watu wafike umri mkubwa wakiwa na hela mfukoni, wakiwa na afya kwenye mifupa na damu na nyama, wakiwaona watoto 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 wao, waone vizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne. Siku ukifanya karamu nyumbani kwako, watoto wanaokuja mpaka unasahau wewe ni mtoto wa mama nani, wewe ni mtoto wa mtoto, wewe ni mjukuu wa nani, yani unamkuta ni wa yule na anaitwa jina lako, anaitwa wewe. Unaitwa nani? Mimi naitwa Akida. Akida. Wakati una miaka 120, una afya yako. Ukishika mtu mkono hivi inakuwa kama ameshika nguzo, yani anahisi ameshika nguzo ya umeme, jinsi ulivyo na afya ya kutosha. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie hakuna kulegea legea hapa.
Hakuna kulegea legea.
Walio na nguvu waseme hakuna kulegea legea hapa.
Hakuna kulegea legea.
Piga kelele, sema hatuna wavivu ndani ya nyumba ya Mungu.
Hakuna uharibifu ndani ya nyumba ya Mungu.
Sema tena, sisi ni wateka nyara.
Sisi ni wateka nyara.
Sema tena, sisi ni wamiliki.
Sisi ni wamiliki.
Waefeso sura ya kwanza. Hii mambo ya kuhubiriwa, vumilia. Vumilia ndoa, haleluya. Ndoa ipi vumiliwa? Mwanamume ashike adabu, mwanamke ashike adabu. Ndani ya Kristo wote. Tukishakaa ndani ya Kristo wote tunashika adabu. Hakuna mwanamume, hakuna mwanamke. Biblia inasema hakuna mtumwa, hakuna huru, hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mwanamke, hakuna mwanamume, wote ni mmoja katika wote tumeshikishwa adabu na Yesu. Tumekaa tumetulia, tuna nidhamu. Ukimwangalia mwenzako unacheka, naye akikuangalia anacheka, anaona raha hata uzeni. Hakuna kukunjana uso kama simba amekutana na nyati. Sema amen, amen. Raha mpaka za uzeni. Mwangalie yule mama anapopendeza pale, anacheka kila saa, maana kila saa anamchekesha, kila saa anamtekenya, kila saa anamwekea hela mkononi. Kwa nini asicheke? Mwanamke anazeeka kwa sababu hapati ile lugha ya maneno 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 mazuri. Hakuna mwanamke duniani anaruhusiwa kuzeeka, hata huyu hakunaga. Nenda kajiangalia kwenye kioo, kama umezeeka anza kumwambia Mungu, huyu mwanamume mnyooshe sasa. Ukijiona mama unazeeka, nenda kujiangalia kwenye kioo, kama unazeeka kidogo, mwambie Mungu, huyu mwanamume hajajua umenipa amri juu ya mwili wake. Sasa naenda Hivyo mwanamke hana amri juu ya mwili wake mwenyewe isipokuwa mumewe.
Amen.
Halo? Ngoja nikwambie, sauti ya mwanamume ikiwa ndani ya nyumba sio ya kupigana, hiyo ya kukoroma, analala usingizi basi. Lakini si akorome kwamba mama anamtukana, mama anamwambia hivi. Mama ni wa kupendwa. Alafu na nyinyi wamama mkiona hela inakuja kajitengenezeni saluni mpendeze. Sio mnakakaa kama gunia la jana, mpendeze. Maana hao wanaume wenu wasipoona mmependeza hawasikii raha. Na ukicheza akikupa laki chukua 50 nenda saluni. Akikuuliza vipi, mwambie nimeenda kupendeza kwa ajili yako, si kwa ajili ya mwingine. Kwisha. Sio anapendeza huyu, kila siku anaenda hela. Halo? Mwambie mwenzako sina budget.
Sina bajeti.
Ninayo hela.
Ninayo hela.
Ongeza sauti, sema budget ni ya maskini.
Bajeti ni ya maskini.
Mimi ninayo hela.
Mimi ninayo hela.
Ninatumia nilicho nacho.
Natumia nilicho nacho.
Piga kelele, sema ninavyo vingi.
Ninavyo vingi.
Ongeza sauti, ninavyo vyote.
Ninavyo vyote.
Piga kelele, sema nayaweza mambo yote.
Naweza mambo yote.
Piga kelele, sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Alafu kuna mtu anaweza akakwambia hayo mahubiri ni ya kukudanganya, lazima upitie moto duniani, lazima upitie tanuru. Ndugu yangu, kama Shadrach, Meshach na Abednego wangelikuwepo leo wasingepitia, maana wamempata Yesu.
Amen. Amina.
Sasa usiniletee mimi kwenda kutupa kwenye tundu la simba kwa sababu umeniambia lazima nipitie. Sipitii, kapitia yeye, maana Yesu hajaja. Oh oh. Waliompata Yesu aseme tumempata Yesu. Oh, piga kelele, sema nimempata Yesu nyumbani kwangu.
Nimempata Yesu nyumbani kwangu.
Piga kelele, nimempata Yesu kwenye mapato.
Nimempata Yesu kwenye mapato.
Piga kelele, nimempata kwenye afya.
Nimempata kwenye afya.
Ongeza sauti, nimempata Yesu kwa miaka mingi na uzima na amani.
Nimempata kwenye miaka mingi ya uzima na
Piga kelele, sema hafi mtu.
hafi mtu.
Hii mambo ya kuzikazika watu hatutaki. Tutawazika wazee sana. Tena hafi ovyo ovyo, halazwi hospitali. Anakuja anaita watoto wake, anamuita na mchungaji, bwana nimeamua mimi sasa nipumzike. Hii mambo ya kutufia kwenye mahospitali unateseka hakuna. Piga kelele, sema hafi mtu hapa.
Hafi mtu hapa.
Oh, unajua ndio shida Mungu amekuwekea. Mungu hajaniwekea shida zangu mimi nizibebe, kaziweka za kwangu juu ya Yesu, akazibeba kwenye mwili wake, akadharauliwa yeye, hakuonekana kuhesabiwa kitu chochote, alichekwa, alidhihakiwa, alitemewa mate, alivuliwa nguo, akapigwa mijeledi, akafanyiwa kila dhihaka, ili mimi niheshimiwe duniani. Nitatoka asubuhi na heshima na nitarudi na heshima. Sasa usipopata ufunuo, usipopata ufahamu, usipoijua siri, utabaki kusema tu vumilia, vumilia. Mtaimba tu huo wimbo wa mavumilio. Mwambie mwenzako sivumilii chochote hapa,
Sivumilii chochote.
ila navumilia kupata mapato mengi na sina kazi ya kufanyia.
Ila familia kupata na sina kazi ya kufanyia.
Maana hiyo naye hiyo tena ni inatakiwa uvumilivu. Unaweka hela mfukoni, unaenda nayo mjini, halafu unakosa kazi ya kufanya. Ilikuwa ni kama kijana wangu Fred aliyoko Ulaya, aliwahi kupata mchumba huko Ulaya, alafu yule mchumba ndugu yake mmoja akajiua. Akajiua ndugu yake, ni watu matajiri sana, akaamua kujiua. Yule aliyejiua akaandika message, nimetafuta shida sipati, nimeamua nijiue. Ameandika, nimehangaika kutafuta shida sizioni ziko wapi, nikaona mna faida ya kuishi. Wakati wewe unatafuta ya kula. Ndugu aliyebaki wa kiume akamuuliza kijana wangu, sasa shida inakaa wapi? Akamwambia shida tu, wala usijali, shida inakaa kule Musoma kwa Wakurya, ukitaka nenda kaoe kule ndio utajua shida. Na akaja akaenda huko akaoa, analimishwa jembe ya mkono. Ukimpa simu ya mkono anasema itaniletea raha. Sasa sijui wewe unataka raha au unataka shida. Mimi nataka raha. Piga kelele, sema raha ni ya muhimu.
Raha ni ya muhimu,
Sema kwenda kwa sauti kubwa, lazima raha.
lazima raha.
Na Nishawahi kuwatafsiria hapa neno raha la Kiyahudi linamaanisha hivi, sio kwenda mbinguni tukapumzike. Oh, najua tukifika mbinguni hatutalia tena, haleluya. Ndugu yangu, hata mbinguni kulishawahi kutokea kilio, Yohana alilia cha kutokumwona anayeweza kufungua kitabu. Sasa wewe anza kupata machozi ya hapa yanayoitwa machozi ya raha. Yaani unakaa unatafakari alipokutoa huko nyuma, unatafakari aliyoyatendea maisha yako, unatafakari aliyofanyia watoto wako, unaona vimachozi vinatoka hapa. Yule mtoto amekaa hapa, nimemwona na yeye anatoa machozi, nimeona wamama wanatoa machozi kwa raha, nimeona wazazi wanatoa. Yaani unaona raha, si kwa sababu kuna shida, kuna division 1 ya babu kubwa imetokea mahali. Na mimi nataka uweke hapa kitu kimekaa, halafu akiishi, halafu unajiuliza hivi ni mimi kweli? Hivi ni mimi kweli? Nanu doi, nanu. Unasemaje ile kwa Kimasai? Nanu dere. Chie. Ni mimi. Lakini ndio hivyo. Waliokudharau wanaisoma namba, waliokuchukia, waliochukua jina lako kwa waganga wanafanya hivi sahihi, lakini wewe unasema nanu dere ni mimi. Wakikuuliza keye kweli, unaambia ndio ni mimi. Nanu dere. Muulize mwenzako, mwambie, muulize keye kweli. Alafu mjibu mwambie nanu dere.
Nanu
Mwambie nanu dubu.
Nanu
Mwambie ikenywa. Piga kelele sema kumekucha. Piga kelele sema giza limeondolewa. Kuna watu hawajajua umebarikiwa, sasa lazima waanze kujua wewe sio wa kawaida. Siri ni hii moja, nataka niwape siri ni moja ya kwamba wewe ni nani ndani ya Kristo. Nasoma tu Waefeso. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Waefeso sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanaye kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sema amen, amen. Mstari wa 9. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawa sawa na uradhi wake aliyetukusudia katika yeye huyo. Yaani, mstari wa 10, kuleta madaraka, kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, kuleta madaraka. Mungu ameleta kipawa cha nyakati. Piga kelele, sema amen, amen. Sema nimeletewa uwezo wa kutawala wakati Kristo Yesu. Mungu akupe sahihi siri ya kutawala nyakati. Na siri ya kutawala wakati iko hivi, watu wa Mungu, naomba Mungu akusaidie. Yesu ndiye alikuja kukomboa wakati wako. Hakuna kupoteza muda tena. Kama kuna ndoto ya kufanya jambo lolote, lazima hiyo ndoto itimie mwaka huu. Kama kuna biashara, lazima ianze mwaka huu. Kama kuna faida ya kutengeneza kuanzia 50,000, laki, laki, milioni, milioni, milioni 5, milioni 10 kwa mwaka, milioni 20, uanze kuiona sahihi. Kwa nini? Kwa sababu hauruhusiwi kupotezewa wakati.
Muda. Amen.
Hello.
Amen.
Hebu sema amen, amen.
Amen.
Naona siri ya kwanza Mungu aliyonipa katika Yesu, pamoja na kwamba amenibariki katika baraka zote za rohoni. Amen.
Amen.
Amenibariki katika baraka zote za rohoni, ni kumaanisha viwango vyangu vya utawala vimeanza rohoni kwanza. Ili nivishike viwango vya rohoni, nimelazimishwa nimpate Yesu kwanza. Sasa nimempata Yesu. Hiyo haimaanishi nimekuwa Mkristo wa dhehebu fulani. Nimempata Yesu. Tuachane na kelele za madhehebu. Mimi dini yangu ni nzuri, dini yangu ilianzishwa na nani? Achana na hiyo. Tumempata aliye wa kwanza na wa mwisho, mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu, Kristo. Piga kelele, sema Kristo. Ongeza sauti, sema sio Absalom.
Yesu. Kuna ujinga duniani, unajisifia juu ya mtu ambaye yeye mwenyewe hajaweza kumjua Kristo sawa sawa. Sasa tumtake Yesu kwanza. Hapa hakuna neno lililosema la Mtume Paulo kama yeye ndiye anayejisifia, lakini anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubarikia kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo, kama alivyotuchagua tangu misingi ya ulimwengu. Kabla ulimwengu hujatoka, kabla alituchagua, alitufanya wanaye katika Kristo Yesu. Sasa siri ni hiyo, huna siri nyingine kubwa zaidi ya kujua mimi ni katika Kristo. Haleluya. Ukishafika katika Kristo Yesu, ulimwengu huu haukuwezi tena kukusumbua jambo lolote. Mpaka utakapojiangalia mwenyewe utasema ni kitu gani nimemfanyia Mungu hata ananitendea haya yote. Utajiangalia jinsi ulivyotokea, utasema ni nani anaweza akasababisha huzuni utamkota? Hayupo. Nani atakayeletea makwazo? Hayupo. Kuna watu ambao tumefikia hata ukinikwaza sikwaziki. Tumefika hivyo, huwezi kunikwaza kwa lolote. Huwezi. Huwezi, huna kipawa cha kunikwaza mimi, ila utanitesa wewe, maana utaniona nikistawi. Hello.
Amen.
Huna sehemu ya kuniwekea huzuni yoyote. Yaani huna. Namba moja, kwa mfano, natumia lugha mfano. Sema amen amen. Sema amen amen. Mimi ni baba, mimi ni mume. Si ndio? Mimi ni baba, mimi ni mume. Maana yake na mke nina watoto. Right. Nina mke, nina watoto. Sehemu moja kama mzazi, familia yake ilishika namba moja yenye kushika moyo wake. Ni kweli sio kweli? Halo? Maana yake ukimgusa yule mama umenigusa mimi. Lakini nataka nikwambie hivi, kwa lolote huna nguvu, huna kipawa cha kumgusa. Kwa nini? Kiwango nilichofikia cha rohoni, utakapofikiri wazo la kumfanyia lolote baya, utaumia wewe. Kwa hiyo utajikuta yeye anaendelea kustarehe, wewe ndio mwenye mawazo unayefikiria mabaya, uyatende, unaumia wewe. Ukijaribu kugusa familia, unawaza tu niwachukue watoto wake niwaloge. I swear, yani utakuwa umeliandika jina lako kwenye kitabu cha mateso wewe na vizazi vyako. Watoto wako hawatateseka. Hivi kusema sina cha kunihuzunisha,
Amen.
maana sina adui wa kunipelekea moyo wangu umie. Nisikilize nyie Wakristo, labda mjagundua mpaka unajitangaza kwa barabara, fulani ni adui yangu, fulani sijui yule ndiye ananiletea makwazo. Ondoa hiyo lugha, maana utateseka mpaka kesho. Ondoa hayo maneno, ondoa hayo mawazo, anza kujiangalia wewe ni mshindi, na kila adui yako ameangushwa chini. Hawezi akainuka juu ya nyumba yako, hawezi zunguka juu ya nyumba yako, hawezi gusa mtaji wako, hawezi gusa pesa yako. Na yeyote anayewaza tu, waza hajafanya, kuwaza tu, kuwaza tu ameumia.
Amen.
Hajaruhusiwa hata kuondoka kitandani, amekuwazia tu. Mumeuingiza Ukristo kama ni moja ya maisha ya kupigana na vita, majaribu, haleluya. Oh, ni mapambano, ni mapambano na shetani. Sipambani na shetani. Yesu alikuja akamfanyia finishing, akamfanyia finishing kwenye Waebrania 2:14, akamfanyia finishing. Hana kitu kwangu. Wanaoishi kwenye eneo la mapambano utawakuta kila siku wana vita. Oh, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka. Yes, wapi? Kwenye akili yako. Paulo ameandika kwenye akili yako. Vita vyako viko kwenye akili. Kwa nini kwenye akili? Ndivyo ulivyofundishwa kwamba wewe unapambana kwenye maisha yako. Kitu gani kinakupiga? Kuna mizimu ya mababu. Kitu gani kinakutesa? Kuna madhabahu ya kwenu. Oh, umefundishwa hiyo. Sasa unaanza wiki ya mapambano kuvunja madhabahu za kule kwetu kwa jina la Yesu. Ninavunja madhabahu ya babu yangu. Babu yako alishakufaga, aliacha shamba, baba yako akarithi, wewe ukazaliwa ukapewa na wewe urithi, alafu unaanza kupambana na yule mzee. Una wazimu. Yesu alishavunja hiyo madhabahu zao zote. Haziwezi kuleta laana juu yako. Hakuna cha sukari wala presha juu yako, hakuna cha laana ya vizazi, hakuna cha laana ya kansa, hakuna cha laana ya umaskini. Piga kelele, sema nimebarikiwa. Na ndio maana maandiko yanasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate kuona siku nyingi tena zilizojaa uheri duniani.
Maana yake hivi, hata kama baba yako mlevi, mwambie baba, wewe ni baba yangu, I love you my daddy. Mtafutie suti mvalishe, mtafutie gauni mama avae, mpelekee pesa kila wakati. Nafurahi nikiona wazazi wanakula na kunywa vizuri. Sema amen, amen. Mimi mwenyewe mnafahamu mama yangu alikuwa na mimi hapa. Nilimchukua kama mama yangu, nikakaa naye. Kama mama, kaa hapa, kila kitenge kizuri nikimpa mke wangu naye anapata. Kila nikitoa mapato kwangu, kwa mama yangu anapata na kwa mama mkwe wangu anapata. Na kitenge na mama mkwe wangu anapata. Yaani kazi, yani simtenganishi. Nikinunua kilo 50 ya mchele mama mkwe naye anapata. Sasa ukiniangalia hivi utanikwaza wapi? Unikwazi, maana huna uwezo wa kuzuia mapato ya mtu aliyebarikiwa na Mungu. Huna uwezo. Utaona tu hapo kesho nimekamata, kesho kutwa anajaza huku, anajaza huku, alafu anafanya kazi ya Mungu. Ndivyo ulivyo utakavyokaa, utakuwa ukizishika huku, ukishika huku, na kazi ya Mungu unafanya, na nyumbani kwako anastarehe, na wazazi wako wanastarehe. Hiyo ndio raha duniani. Nani atakunyima raha duniani? Na nitaanzisha mradi hapa kanisani, nitaanzisha very soon. Ukifika miaka 60 kwenda juu, kila mwaka lazima upewe suti ya bure. Tena sio suti moja. Yaani ni kumaanisha kama Baba Lili na mimi hapa na mzee wangu Mzee Abdalla, wazee wa miaka 50, hebu miaka 50 lazima tuanze kupiga suti, tukija kanisani tunakaa vizuri. Alafu nakwambia hivi kwa sababu hapa kuna pesa zinaenda kutokea kwenye mikono ya hao watoto. Hawa watoto wenu hawa. Mimi nawaambia wengine kwenye age ndogo, hamtafika miaka 20, mtaona milango ya fedha, mtaiona fedha kwenye mikono yenu. Hamtafika miaka 30, umri wako hautafikia 30, mtaiona fedha kwenye mikono yenu. Haujafika miaka 40 kama umetoka kwenye 30, hautamaliza 40, mtaona wewe mwenyewe pesa. Maana Biblia inasema hivi, kwa kuwa iko ingaliko ahadi ya kuingia katika raha, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vivyo hivyo kama wao, lakini habari zile walipozisikia hazikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Lakini sisi tumeshaingia kwenye hiyo raha. Maana yake tayari tumejua alivaliwa nguo ili sisi tuvae. Tumeshajua hakika kwamba alipigwa ili sisi tupate kuwa na afya. Hiyo raha ya wewe mwili wako lazima uione. Ukikaa vizuri, ukitembea mahali watu waseme anaona yule mtu amebarikiwa na Bwana. Mimi ndio nataka hiyo. Sema nimebarikiwa.
Nimebarikiwa,
Akasaka ameenda. Hebu sema majira yangu yamekombolewa.
majira yangu
Sema nyakati zangu zimekombolewa. Akavijumulisha vitu vyote katika Kristo Yesu, vitu vya mbinguni na vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Sema tena, katika yeye huyo. Akavijumlisha vitu vyote, akatuletea majira ya wakati mkamilifu, si nisionewe tena. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Anasema mstari wa 11, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi. Tulifanywa. Sema amina, amina. Huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kuwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Hiyo siri ni kubwa. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulishika neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ni yeye ndiye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Dunia hii shetani hata kufanya chochote. Sema amen, amen. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 6 anasema hivi, wakati uliokubalika sasa. Sema amen, amen. Sema tena, wakati uliokubalika ni sasa. Mimi nifaidi maisha ya wakati huu katika Kristo Yesu. Sema amen, amen. Nataka uyaone matunda ya imani ulionayo kwa sababu umeijua siri hii katika Kristo Yesu. Katika yeye amevijumlisha vitu vyote Vya mbinguni na duniani, na katika yeye huyo akatutia muhuri una Roho Mtakatifu aliyefanyika kuwa anasema arabuni, yani kama wanasema nini kwa Kiswahili kizuri? Ninakupa hii, ninakupa hii, uniamini, uniamini, unipe shida zako. Unaelewana eh? Ninakupa Roho Mtakatifu, ndo anakupa arabuni, kama kishikio. Wewe kaa na huyu Roho Mtakatifu, uniamini, shida zako mimi nazitaka. Amen. Anachukua magonjwa yako, anachukua laana yako, anachukua umaskini wako, anapochukua anakupa Roho Mtakatifu. Sasa ukikaa naye hautakaa na huyu Roho ukimwambia niko na njaa, hautamwambia mimi ni maskini, hapana, kwa sababu maskini umeshaondolewa kwako. Peana na Kristo ili yeye akakutia kwamba huu muhuri viumbe vya Roho vikimwona Roho anajua huyu ni mrithi, mrithi pamoja naye, anayetawala pamoja naye hapa duniani na mbinguni. Mwambie mwenzako sina alama ya makosa ya umaskini. Sema sina alama ya makosa, ya dhambi, ya laana, ya umasikini, ya magonjwa. Haleluya. Ngoja nikwambie, Biblia inasema hivi, mnaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, jinsi alivyokuwa maskini. Amna. Nipe kiti. Nikalishe hapa. Nikatishe hapa. Yesu yuko mbinguni. Mimi niko duniani. Amen. Ametoka mbinguni. Njoo Rafael, kaa kwenye kiti. Yesu ametoka mbinguni. Tumeomba na kumtafuta kila siku. Nitafuteni kwa bidii maadamu napatikana. Niiteni nami nitawaitikia. Nikumbusheni mpewe haja zenu. Tumemtafuta hakupatikana. Sasa ametokea amevaa mwili, huyu hapa. Amekuja amevaa mwili. Alipovaa mwili akatuondoa sisi manabii. Hebu nisukume huko. Akatuondoa sisi manabii ili yeye sasa aingie kwenye nafasi. Wale waliokuwa nasubiri manabii walikuwa nayaongea, kaja kashavaa mwili. Alipovaa mwili huyu akaamini injili ya Yesu. Yesu akamvuta kwenye kiti, mtoe kwenye kiti, mpandishe pale. Kaa hapo kwenye kiti cha ufalme wangu. Na Yesu akaenda akakaa kwenye kiti cha umaskini wake. Hapa sasa ndipo Yesu alipokaa. Hakuna mtu anaweza tena akakuondoa hapa. Kama mtu anataka kukusema wewe maskini, lazima aanze kumshambulia Yesu, maana amekuja duniani kwa ajili yako, lakini hawezi kukufuata wewe hapa. Hapa wewe ni tajiri, wewe hapa umetiwa mafuta, wewe hapa una nguvu, wewe hapa ni mrithi, wewe hapa umechaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu, wewe hapa ni mtawala, wewe unamiliki hapa. Piga kelele, sema amen. Kuna mtu anafikiria nalogwa zako, huyo mchawi anajiloga. Piga kelele, sema wanajiloga wenyewe hawa. Haleluya. Ongeza sauti, sema wanajimaliza wenyewe. Ongea, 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 sema wanajimaliza wenyewe. Piga kelele, sema wanajifanya maskini saa hii wenyewe. Yaani mtu anapofikiria kufanya maskini, kashajitangazia wewe ni yeye ni maskini forever. Biblia inasema kwenye Kolosai 1:13, alitukomboa kutoka katika nguvu za giza na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sema amen, amen. Akatukomboa, yani yake akalipa gharama. Namba 2, akatutransfer, akakutoa kutoka kwenye nguvu za giza, ufalme wa nguvu za giza. Hamna tena aliyoko ndani ya ufalme wa nguvu za giza anaweza akapata transfer kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Shetani hawezi kusafiri aje kwenye kingdom ya Mungu tena. Hakuna mchawi anaweza tena. Hakuna nguvu za mizimu zinaweza tena. Hakuna laana inaweza tena. Hakuna nguvu zozote za giza. Piga sema nime haina milima na mabonde, Sina utelezi, sina jiwe la kujikwaza, sina mahali pa kulala. Ninalala, ninaamka, baraka zangu ninazo kichwani, hakuna anayeweza kuziiba. Piga kelele, sema hapata kuwepo na mtu wala hatatokea kiumbe chochote, kiwe cha rohoni au cha thubutu, hakitatokea na hakijazaliwa bado. Ehe. Mstari wa 16, siache kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Anataka kuwakumbuka Waefeso kwenye maombi. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Sema amina, amina. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Haleluya. Mjue tumaini la mwito wake. Naomba ikachifu mara moja. Naomba ikachifu pale. Chukulie ikachifu. Anasema hivi, macho ya mioyo yenu, au niseme mstari wa 17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake aliyotenda katika Kristo Yesu. Sema amen, amen. Aliyotenda, yani tuweze kuyajua haya, tujue ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu, tujue tumaini letu lilivyo katika yeye, tujue jinsi anavyotenda na nguvu zake na uwezo wake ndani yetu, tujue tena na tuone kwa macho yetu, tukapata kujua na kutambua na kuelewa utajiri wa utukufu wake. Yani haya yote hakuna mtu anatuweza. Sema amen, amen. Mstari wa 20, aliyotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Akamtendea nini Yesu? Akamfufua kutoka katika wafu. Sema amen, amen. Sema Yesu alifufuliwa katika wafu. Na nyinyi wote ni mashahidi Yesu alifufuka. Sema amen. Alafu Biblia inasema akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho Yesu akakaa mkono wa kuume juu sana. Anasema mstari wa 21, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Anasema hivi, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Wow. Sura ya pili mstari wa 6. Haleluya. Namaliza, nimefanya kukimbia. Hebu sema akamfufua Yesu, akamweka mkono wake wa kuume juu sana kuliko mamlaka yote na ufalme na uweza na usultani na kila jina litajwalo, si ulimwenguni humu tu, hata na ule ujao pia.
Akamfufua Yesu, akamweka mkono wake juu sana kuliko mamlaka yote na ufalme na uweza na usultani na kila jina litajwalo, si ulimwenguni hata na ule ujao.
Sema tena, Yesu akakaa juu sana katika ulimwengu wa roho, mkono wa kuume wa Mungu Baba, juu sana kuliko falme wote, kuliko mamlaka, kuliko nguvu, kuliko usultani, kuliko majina yote, sio ya ulimwenguni humu tu, hata ule ujao pia.
Yesu akakaa juu katika ulimwengu wa roho, mkono wa kuume wa Mungu Baba, juu sana kuliko falme wote, kuliko mamlaka, kuliko nguvu, kuliko usultani, kuliko majina yote, si ya ulimwenguni humu tu, hata ule ujao.
Akavitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, akawa kichwa cha kanisa ambalo ndio mwili wake, ni mimi na yule na yule na yule.
Akavitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, akawa kichwa cha kanisa ambalo ndio mwili wake, ni mimi na yule na yule na yule.
Haleluya.
Amen.
Tunakubaliana hapo?
Amen.
Sema amen, amen.
Amen.
Sasa angalia hiyo siri, anasema ukishaijua hiyo siri pale katika mstari wa 17 anasema ukishaijua hiyo siri ya ubora wa uweza wake na nguvu zake katika watakatifu, pamoja na tumaini na wakati na majira. Unaenda sura ya pili unakutana na majira yako yalivyoandikwa. Mstari wa 6 anasema hivi, akatufufua pamoja naye. Sema nikafufuliwa pamoja naye, akaniketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho juu sana, juu sana katika Kristo Yesu, Juu sana kuliko ufalme na mamlaka na uwezo na kila jina litajalo.
Nikafufuliwa pamoja naye, akaniketisha pamoja katika ulimwengu wa roho, juu sana, juu sana, katika Sana. Jina litajwalo.
Ukigundua hiyo siri, hii dunia hakuna anayekuonea. Nimemaliza. Waefeso 1, akamfufua kutoka katika wafu, akamketisha mkono wake wa kuume, si akamketisha, haitoshi. Haleluya. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho juu sana.
Wa roho.
Sasa ndugu zangu, naomba utoke leo hapa, tembea kifua mbele, ishi ukijijua wewe sio wa kawaida. Viumbe vyote viko chini ya miguu yako, falme zote ziko chini ya miguu yako, kila mamlaka ziko chini ya miguu yako, kila jina litajalo liko chini ya miguu yako. Si walioko tu duniani, hata ule ulao ujao, hata yule ambaye atakaye kuzaliwa hawezi kuinuka kinyume na wewe,
Tena.
hawezi, forever ever ever.
And ever. Amen.
Na nataka nikwambie hivi, ndio maana Biblia inasema hivi, barikini wala msilaani. Ni kwamba ukisema mwanangu, Mungu amekubariki, lazima iwe hivyo, kwa sababu uko juu sana.
Amen.
Sema amen, amen.
Amen.
Piga kelele, sema niko juu sana kuliko falme zote, kuliko utawala wowote.
Niko juu sana kuliko falme zote, kuliko utawala wowote.
Mimi nimeshajiangaliaga hapa, nikajipima sana, nikajipima kwenye vitu vyenye mamlaka sana duniani, na nikaona maneno yangu yalivyo na nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka nikashangaa. Haleluya. Nashangaa mno. Kumbe mdomo uliopewa na Kristo kwenye nafasi hii. Namalizia mstari wa mwisho niondoke hapa. Mko pamoja na mimi?
Amen.
Sema nimepata ufahamu.
Nimepata ufahamu.
Sema nimeijua siri mpya.
Nimeijua siri mpya.
Mimi sio wa kawaida.
Mimi si wa kawaida.
Amen.
Amen.
Ufunuo Yohana 5 mstari ule wa 8. Unajua wewe hujui wachawi, wachawi wanaweza kavuruga maisha yako. Ya wale walioko nje, sio mimi. Piga kelele, sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema hawawezi wala hawatathubutu.
Hawawezi wala hawatasubutu.
Wananijua ni nani.
Wananijua mimi ni nani.
Nimeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme na mamlaka na enzi na usultani na kila jina litajalo.
Nimeketishwa pamoja katika ulimwengu juu sana kuliko falme na mamlaka, enzi na usultani na kila jina litajwalo.
Ufunuo 5 mstari wa 8. Nimaliza hapo wapendwa. Mpo pamoja na mimi? Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao wale wazee 24 na wenye uhai wanne, nao ndio wanaitwa nao, waimba wimbo mpya. Wameachana na maombi waliokuwa wameandikwa kwenye vitasa vyao. Waimba wimbo mpya wakisema, wanasemaje? Wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mwambie mwenzako niko hapo. Ongeza sauti, sema nipo hapo. Angalia lugha inayotamkwa hapa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila na na
Kabila, lugha, taifa.
hakuna anayekosekana hapa.
Amen.
Nyie mlioko hapa, hata kama hujazaliwa wewe kuwa Masai, baba yako alikuwa Masai akajichanganya akawa Mnyakyusa, akatoka huko akazaliwa na mwingine, akazaliwa na mwingine, mpaka hajulikani babu yako alikuwa kabila gani. Hiyo nayo ni poa, lakini una uraia wa wapi? Wa Tanzania.
Tanzania.
Piga kelele, sema mimi ni Mtanzania.
Mimi ni Tanzania.
Ongeza sauti, sema yani sitoki kwenye ukabila, kwenye utaifa wangu. Yani na utaifa. Yani mpaka kwenye utaifa tupo. Inawezekana hata hujui ukoo wako. Amen. Inawezekana hujui, lakini wewe ni Mtanzania. Piga kelele, sema mimi Mtanzania.
Mimi Tanzania.
Watanzania tuseme amen.
Amen.
Wazalendo tuseme amen.
Amen.
Sasa mstari wa 9 unaingizwa kwa lazima, yani unaingizwa by force uingie. Mstari wa 10, sikiliza unavyosema. Wale walionunuliwa kwa damu ya Yesu ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Wanamiliki juu
Leo roho ya umiliki ndiyo iko ndani yako, roho ya utawala ndio iko juu yako, mafuta ya kumiliki yako juu yako. I swear before God, hakuna kitu kitakachomiliki maisha yako tena, bali yule roho aliye ndani yako, roho wa Kristo aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu, aliyekutia muhuri, yule aliyeweka amana ndani yako, anasema hivi, saa hii wewe
Mmiliki.
sasa twende na miliki yetu, twende na wakati, twende na majira. Sema majira yangu yamekombolewa, ili nisipoteze wakati wa kumiliki.
Majira yangu yamekombolewa, nisipoteze wakati wa kumiliki.
Naona hayo mafuta ya kumiliki yako juu yako na majira ya umiliki yako juu yako. Sema amen, amen. Nakusihi katika jina la Yesu, saa hii fungua macho, ona utawala ndani yako, ona nguvu ya umiliki juu yako, ona nguvu ya kushinda juu yako, ona nguvu ya kushinda. Sema amen, amen. Hii nikisema hivi ninaangalia rika mlioko hapa. Wengine ni kama wamama mnaotegemea waume nyumbani, lakini nataka hivi, fungua macho kwanza, mweke mumeo pembeni. Inawezekana anaweza kawa ni mume tu, lakini naye hajaona. Wewe fungua macho, beba macho ya rohoni, anza kuangalia majira yamekombolewa, ya kwamba mimi sio maskini tena na ndoa yangu haitakuwa kwenye umaskini tena. Alafu umwambie na mume wako katika roho, inuka kwenye usingizi wewe uliyelala, changamka kutoka katika wafu nyie mliolala, alafu twende tukaangaze, tuiangalie dunia mahali pa kutawala. Hii dunia si wa Freemason wanatawala. Halo?
Amen.
Sema amen, amen.
Amen.
Na mimi natamani hivi, hata mkiomba wiki hii, tangazeni nyinyi ndio watawala wa Kisongo.
Amen.
Tangazeni nyinyi ndio watawala wa wapi? Yes. Na Arusha yote. Tangaza wewe ndio mfanya biashara mkubwa ndani ya mji huu. Tangaza watoto wako ndio wafanya biashara wazuri. Tangaza mapato ya kujua wewe ni nani. Tangaza fedha za dola zikujua wewe ni nani. Piga kelele, sema amen. Nimeshafika kwenye hicho kiwango. Haleluya.
Amina.
Ninaenda kwa mbawa za tai. Siwezi zuiliwa tena. Alinitumia kwenye Google tai, mnyama mmoja ndege anayeruka, anatoka kuanzia Uturuki, anatembea anga kwa anga, na kuna mtu alikuwa amemfungia GPS, chombo cha kuweza kuangalia anaenda wapi, analala wapi, anasafiri kwenda nchi gani. Na huyo mtu aliyemfungia hicho chombo hakuweza kumpata tena huyo ndege. Kwa hiyo ndege akaenda kwa miaka, anatoka Uturuki anakuja mpaka huku bara la Afrika, anamaliza safari yake anarudi Uturuki. Njia yake anayopitia kwa miaka zaidi ya 8, anapita barabara hiyo hiyo, hajawahi kukosea. Milima hiyo hiyo hajawahi kukosea. Anavuka, anatembea kila mahali alipokwenda mwaka jana, anaenda na mwaka huu. Na mimi najua Roho wa Mungu amefungwa ndani yetu, ametupa GPS, ameweka ndani yetu. Tutatembea katika baraka zetu, hazitapotea. Tutaenda mbali, hatutapotea. Tutaenda kaskazini, hatutapotea. Tutaenda kusini. Baraka zako zimeshafungiwa ndani yako na GPS, haziruhusiwi kupotea.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alipokufa yule ndege, mtu aliyemwokota akakuta ile GPS, akaenda kwenye kompyuta kuangalia, akaona hizo picha za safari za huyo eagle, huyo tai alivyokuwa anasafiri kwa miaka yake yote. Na mimi nimepewa na Roho Mtakatifu, kitu kiko ndani yangu kinaniambia utatembea kwenye mbaraka huyu, utatembea kwenye furaha hii, utatembea kwenye uchumi huu, utatembea kwenye utajiri huu. Yani ndipo napitia hapo, sipotezi dira yangu. Sema amen, amen. Sipotezi raha yangu, sipotezi baraka yangu, sipotezi afya yangu. Iko accurate kutoka Uturuki mpaka bara la Afrika, maili millions of miles anasafiri. Wow. Mungu awabariki katika ile eneo lako la kujua wewe ni nani. Inamisha kichwa chako, sema Bwana Yesu, umenifungia ndani yangu chombo cha kutembelea maeneo yangu ya baraka.
Chombo cha maeneo yangu umenitia muhuri nisije nikaonewa, umenifanya kuwa nikatawala.
Umenitia muhuri nisije nikaonewa. Umenifanya mimi kuwa kichwa nikatawale kuanzia sasa, ukanikombolea wakati na majira
Kuanzia sasa umenikombolea wakati
Pigia Yesu makofi.